Hawa watoto nimeishi nao vizuri, hatujakuwa na makosa yote nao mpaka wakati wao wa mwisho hapa duniani, tulikuwa tunaishi nao vizuri. So ningependa tu kumwomba Mungu na malaika wake wawapokee.
Alikuwa anakaa nao kama watoto wake. Amekuwa na moyo ule parentalhood. Kuna siku yenye amekuwa akienda kazini ananipigia simu. Hao watoto alikuwa anaita ninja. Hao maninja wameona. Naambia hako hata wamekutafuta.
Tusaidie, tuombee. Huyo mtoto alikuwa mtoto mwema, mtoto ambaye alikuwa hyper. Hata mtuombee sana. Tulikuwa tumejua baba yetu amezaliwa kwa sababu alikuwa anaitwa Joshua Ndana. Why did it happen? Kwa mama mlio hapa, sijui kama mtoto analikuuma. Mtoto ni uchungu na mtoto ni furaha kwa nyumba. Sisi tulikuwa tume increase number ya shows kwa boma letu, lakini tunaomba Mungu atuneemishe, apatie Roni mke ambaye atakuwa wife material.
Obviously, he was even worried for him. Sikujua vile anaweza cope. It was so painful. My brother is strong. Mkimwona he is strong, but I talk to him. I know what he's going through. Na naomba Mungu amsaidie. And yesterday was hectic.
Hawa watu wawili niliwaacha hapa nyumbani. Bwana apewe sifa. Wakicheza hapa nyumbani wote wawili hungetofautisha gani ni gani, mpaka hata majina. Hata leo hii kuna wengine wa familia nauliza na Mayson ni yupi? Bwana Yesu apewe sifa. Bila kudanganya, na yupi ndio yupi. Ilikuwa ni ngumu kwa sababu we loved both of them. Bwana apewe sifa. Siku hiyo kabla sijatoka hapa asubuhi, hao watoto walikuwa pale. Baba akitaka kwenda kazi.